Imemwagika namna hii.
Kimataifa Simba na Yanga wanakwenda, mimi bado nalia na nafasi ya ushambuliaji. Wameingia watu wapya na nimeambiwa sasa hivi wamejitahidi Simba na Yanga kusajili wachezaji ambao watakwenda kutumia kwenye michuano ya kimataifa bila kuzuiwa kikanuni. Unaiona Simba na Yanga kama ulishaniambia kabisa unaziona Simba na Yanga zikienda zote mbili. Uliniambia hapa.
Yeah, nakumbuka. Robo finali it's not an issue kwa Simba na Yanga.
Uliniambia Simba na Yanga hata wasingesajili.
Sioni kukwama, yani wao washindwe sasa wao wenyewe kujitendea haki. Lakini Simba na Yanga kabla hata kufanya mabadiliko ya usajili yoyote, asije kuja Gude, asingekuja sijui Fredi na huyo Jobe, wangebaki tu na Firi, angeondoka Baleke, nafasi ibaki wazi.
Wala sijui ya Fredi wala huyo Dube.
Simba wanaenda hatua ya robo finali.
Yanga wanaenda hatua robo.
Wanaenda vizuri tu.
Kwa hiyo ni wao kututhibitishia.
Washindwe wao. Si kama wewe hivyo nipigie bwana blaza nakuja. Tuje tuongee hapo, tuongelee soka kabumbu, si ndio? Nikamwambia njoo. Kwa hiyo singekuja ni mimi wewe sasa.
Mimi hapa. Sasa kile kiwango cha Chama baada ya adhabu, kuna watu wameniambia kwamba bwana kumbe mkataba unaisha.
Ana miezi, leo tarehe ngapi?
Leo tuko tarehe 7 na tarehe 7 mwezi wa pili
Miezi 4 na siku 23 imesalia.
anamaliza mkataba wake na klabu ya Simba. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye adhabu ile ambayo alisamehewa, kiwango kikubwa kimepigwa sana pale Tabora. Watu wana
Yaani ndio maana mimi nakubaliana kwamba inawezekana kweli kaomba samahani. Kwa sababu alikuwa anajua ndo kipindi ambacho hiki cha biashara.
kumbe sasa kwa Chama anajua
Na ataperform sana ili mradi tu mshabiki maandazi akitaka kuondolewa Chama abakie. Yaani wewe mshabiki maandazi gani leo utaamka umwambie Chama aondolewe anabaki? Kaulize swali lolote, nenda kwenye mtandao wa jamii wote kaandike.
Watu wakamwambia anatakiwa kubaki.
Utaona pale wanaosema abakie ngapi. Kwanza kuna mwingine atakwambia wewe mweu ni swali gani hilo?
Wewe unamgusa Chama wewe?
Mgusa Chama, Chama untouchable. Unaambiwa Chama kwanza watu walipofika tu Benchika kwamba Benchika kuna mchezaji hapo wa Benchiki.
Mimi sitaki.
Yaani wewe ukishakuwa mwalimu yoyote kuna mchezaji Benchika, kuna mchezaji hapo habenchiki.
Kwamba Benchika level ile yake aliambiwa.
Ukitaka kugombana na sisi hawezi kuuliza, atafukuzwa kasa hiyo hiyo.
Akauliza nani?
Kwanza siku atakauliza ndo siku anaondoka. Babu pale Simba wanaondokaga makocha kisa wachezaji. Ndo okay.
Okay.
That's ndio ukuaji pia. Maana yake una mchezaji mwenye profile kubwa. Ukishakuwa mchezaji wanasumbua wachezaji wakubwa. Juzi si Rashford alikuwa na adhabu hapa, mbona kacheza? Kwa siara anakuambia Erik ten Hag.
Tumeona bwana kaitwa kikao, watu wakaambia umemuondoa Sancho sio huyu.
Erik ten Hag anakuambia bwana Sancho kaenda ku public. Huyu kaongelea chumbani, tumaliza chumbani. Sasa anaangalia ana deliver nini? Ovi angekuwa anasumbua mchezaji ya perform, si anamwachia tu babu.
Ingekuwa Don Viki pale chap tu.
Sasa je,
Lakini ukiangalia potential yake
mchezaji mwenye magoli 800 na waliokuwa uwanjani sasa hivi ni Cristiano Ronaldo. Alipelekwa timu B na Erik ten Hag. Wa famasi yake Erik ten Hag kaona umri na mzee huyu Ulaya shamshinda.
uenda kuleta shida.
Walimtafutia goli la 800 lile, nakumbuka mechi 7 United. Kaja kufunga analia ufu.
Wanahangaika naye. Kachoka.
Anaemea hivi. Si ndio ile goli lake aliemea hivi?
Hapo hapo.
Goli la 800 tumempa sisi, goli tumempa tu. Goli gani ile?
Kumbe mambo ndio kule yamo. Watu wamemtengenezea faza andika historia. Hii Manchester kubwa bwana.
Kwamba la 800 alifungia hapa.
Na afu huko mtaenda kutafuta la 900. Kwa hiyo maana yake unamuona Chama atakwenda kuzisumbua tena vilabu vikubwa vya nchi, mwisho wa dirisha kubwa.
Chama wale upande wa pili huwa wanawatekenya ili mradi mzidi kutoa hela huko upande mwingine.
Kumbe Yanga yeye kumhitaji Chama. Yaani serious kumbe Yanga, yani Yanga yeye kumhitaji.
Mashabiki wanatamani, yes, viongozi wanatamani. Hakuna kocha ambaye ana akili timamu hahitaji kuwa na mchezaji kama Chama uwanjani.
Okay.
Lakini kumpata kwake ni mtihani kwa sababu pia jamaa anajitambua na anajua kabisa hapa sasa hivi naomba samahani, nitaperform mechi zangu katika hizi 10 na wao wamebakisha 18. Katika mechi 8 hapa nitafanya matokeo yatokee kwangu na performance ya hali ya juu, nitatumia energy kubwa sana, mikimbio sahihi, akili nyingi, assist zangu 2 kwenye michezo mmoja. No, kwenye kila michezo miwili assist moja.
Okay.
Kwenye michezo ya kimataifa 2 zilizosalia lazima nitafunga au nitaassist mara 2. Nitawavuruga hawa. Wakikaa kikao kunijadili ikiwa imesalia miezi 3 pale. Yaani mwezi wa 3 si ndio kikao kinaanza cha kumjadili?
Inabidi mwapigiwe simu.
Sasa wale ambao anabaki abaki.
Weka zoom.
Sasa wale wako wewe kiongozi useme yule aondolewe, lazima utafutie zengwe.
Tusikie.
Hadi kiongozi unaondolewa hiyo.
Kwa hiyo
Kwenye ile bodi yao sijui ile wakurugenzi ile, useme yule afai. Watu wanatumia na message pale, babu, huyo anativanga huyo.
Huyo somo zetu zile tano alishiriki huyo.
Ai. Chama, Clatous Chota Chama. Mmerudi eh? Si msema aondolewe nyinyi, niwaambieni hamuwezi. Chama mkubwa balaa. Ana kila kitu ambacho midfield mshambuliaji anatakiwa kuwa nacho. Speed sio issue zake. Kamtafuteni Usain Bolt.
Afinya.
Eti anakimbia, mbona hana mbio? Kwa hiyo riadha yule.
Sasa watu wanamwangalia Pacome kule.
Pacome?
Wakimwangalia Pacome kachangamka, kachangamka, kachangamka.
Pacome ana drive mpira akimbii. Ila naye anaweza kudrive tu Anaweza yani zile tani za Chama, jamani Chama nyewe. Chama ana vitu vyake guys.
Mechi ya juzi Tabora kuna mtu kwenye boksi nikaona umeposti, nikaangalia nikasema hii hatari, yani yule mtu kategeshewa mtego ama kweli anangopewa kwa kiwango kile mpaka analala vile.
Wale watu jamani, wapeni hela huku mashabiki hawa maandazi na wale wanaojitambua waendelee kuenjoy mpira.
Au sio?
Mimi binafsi just in case kuwepo na Chama kwenye ligi yetu, kuwepo na Pacome, kuwepo na Aziz Ki, kuwepo na Kibu Dennis, kuwepo na Faisal Salum Fei Toto, kuwepo na Dube ambaye anakosaga consistency ya majeruhi, kuwepo na Jibril Sila kwenye ligi yetu hii, Sospeter Bajana.
Yeye. Sawa. Diara. Ai ai. Midfield
Kuna mwamba anaitwa alicheza national team fullback namba 2.
anapiga sana free kick yule muuni.
Mtanzania alicheza baada ya kucheza Mnoga
Siku ile akatoka kutoka Azam Mwaikenda.
Mwaikenda.
Umri mzuri yule rafiki.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu mimi binafsi kushuhudia kumuona Aucho uwanjani, Mudathiri Yahaya, kumuona Kanuti Putin. Si mlikuwa mnataka aondoke nyinyi Putin. Wewe famasiara Putin utamtoa wapi wewe?
Leo na
Mnazo hela za kuleta mtu kama Putin? Zile ni bahati, afu umri mdogo, kijana mdogo mbichi kabisa yule.
mbona hajafika miaka 26 kumbe bwana.
Ana mpya kabisa profile ile pesa, pesa, pesa kabisa.
Hela ile. Mali, ile mali.
Yani katika vitu ambavyo huwa hatujui, sijui huwa tunaangalia nini.
Sisi tunaangalia matokeo uwanjani na mashabiki wafurahi. Kaka. Wewe leo unaambia Inonga watu wanagusagusa, watu wanataka kuuana huko. Watu
Si imeshalipwa hela ya awali.
sasa ndio kuharibu mambo.
Hela ya awali imelipwa.
Kwamba
Pesa ya awali, mkataba awali, Pesa ya awali.
Nabi katoa. Nabi katoa.
Na kuna jambo baya guys. Gamondi asipotoa taji la ligi kuu Tanzania bara, asipoipeleka Yanga robo fainali, alafu akabeba labda FA, amefeli. Sawa?
Kwa kumlinganisha na msimu wa uliopita.
Na yule bwana Nabi.
Yeah.
Nabi inavyosemekana yupo tayari kurejea Yanga kwa masharti Fiston Kalala Mayele,
Chuma kirudi.
na iwapo atafanikiwa Farabati kumpata beki ambao wamesaini naye awali, atabidukia huku upande wa pili.
Inonga Baka unamaanisha kwamba baada ya kwenda Farabati, mimi ndo nakutajia umri huo.
Sasa mimi majina sijataja. Kule inavyosemekana kule kambini kule nasikia kule kambini mazungumzo ni makubwa mno kati ya Mayele na Baka, tunafanyeje?
Wewe ushadamea, wewe umeniambia una miaka 44 uogopi kitu bwana. Na Inonga.
Tunaenda kufanya kazi wote Farabati, lakini tuondoka na Nabi. Kwa Nabi atakapoenda anaondoka nao.
Au mkataba sasa kama ile na U-turn moja inapigwa
Yaani hivi unajua kule Pyramids kule yule kocha wake amefukuzwa Mayele.
kabisa mapema tu, kwa hali itakuwa mbaya lazima.
Kwa maana yake Mayele hatakuwa na amani kule.
Mtu aliyemtaka kule hayupo.
Kwa Nabi kule, Nabi anataka yule akitoa, yani kama anataka kunirudisha mtoeni na yule kule nirudi naye huku. Kwa wakati huo atakuwa ashaenda na beki huku.
Alafu na huyu, alafu na beki huyu ashaenda Farabati.
Sasa atakuwa ashaenda naye huku. Kwa atakuwa naye.
Namchomoa tena Farabati tena huku, namleta Yanga.
Sasa unataka mimi niseme sasa.
Kwa hiyo Yanga atakuwa katikati Baka na Inonga.
Mimi sijasema hivyo.
Si ndio mwanako? Yaani Inonga Baka hapa, hapa
Double impact, Baka mbili.
kuna Baka.
Baka square.
Alafu wale mbele Gude.
Gude na Mayele sawa wapi na wapi babu? Pacome Zouzoua, Mayele Fiston Kalala, Aziz Ki, kule kuna Max Nzengeli.
Mungu aepushie hili balaa, aepushe lisitokee.
Okra Magic, Okra Magic is on his way.
Safari.
Yupo njiani hapa. Anafanya backup ya Azizi na Nzengeli. Azizi na Nzengeli. Ogopa sana timu ina wachezaji mahiri wanne kwenye maeneo matatu. Ndio maana hapa nilikutajia wanne. Kibu Dennis, Chama, Ntibazonkiza, Onana.
Ndio. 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 Ndio.
Ukishakuwa eneo la ushambuliaji una watu wanne kwenye maeneo matatu, hii rotation yake, au una mabeki wakati watatu nafasi hizi mbili.
Hatari.
Ndio maana unaona Yanga iko stable.
Hatari. Kwa sababu kila anapewa nafasi na pigania kombe.
Yes.
Ukilemaa na kuja mwenye mabaki.
Sasa wameleta ongezo rotation ya nne, kuna mwamba anaitwa Gift Fred. Mwakani kuna beki mmoja atanuna.
Lakini sio mzawa.
Mimi sijasema.
Mimi nimeuliza.
Mimi sijui. Kuna beki atanuna.
Timu taifa inakwenda AFCON 27 we.
Kazini mwa Fudenge kuna kazi.
Kazini kuna kazi.
Kwa Fudenge kuna kazi.
Bwana Inonga Baka na Baka mwingine. Fumba fumbua kwa wananchi. Justini huyu msije mkaniua.
Gamondi, yani hicho kuombea upande Gamondi achukue ubingwa wa ligi afike robo.
Gamondi abaki.
Itakuwa furaha sana kwa Simba.
Kwa viongozi wa Yanga watahangaika tena. Tunabaki na
Asipochukua ubingwa Gamondi, Nabi anarudishwa.
watu wanatoa
Nabi arudi peke yake.
Sio habari nzuri kwa watu wa Simba, msikubali Yanga akose ubingwa.
Kwa Simba. Kwa hiyo Simba fanyeje?
Ubingwa ukienda kwa Azam au kwa Simba, mbaya kwa watu hao, Yanga, Simba mbaya kwao. Nabi anarudi. Nabi mnoko. Nabi anataka unbeaten.
Tena. Justine kwamba Nabi anataka kupiga mbili nyingine 49. Haiwezekani. Anakuta Benchika kaiva.
Nabi ni mtu ambaye Nabi, eh?
Sasa anakuta Benchika ndo kaanza msimu mpya.
Sasa anamweka Nabi babu, swali kutana. Wewe pira uliliona la Benjamin na kule babu. Wewe Yanga ilikuwa anapiga mpira, achana na kukimbia. Hii Yanga sasa inakimbia. Hii Yanga kwa anapiga pasi nyingi. Yanga, Yanga, Yanga we, Yanga, Yanga. Mtangazaji Yanga, hataji majina tena.
Kwa Benchika
Tunaongelea football.
naam.
Inawezekana Mkude anateseka. Niambie Mkude na Nabi. Mkude anavyopenda vitu vya taratibu, vya nipe nikupe.
Alafu na Nabi kocha.
We bwana wewe, yule Clarence Seedorf.
Watoto hawajaelewa.
Mkude Clarence Seedorf anakupa mpira afu anakufuata mgongoni anakuambia rudisha nungu nungu, wewe achana na nungu nungu linatutumka namna hii.
Midfield ya Uholanzi, AC Milan, Real Madrid.
We bwana wewe, bwana wewe.
Juzi kuna mmoja alitutumuka hadi mtu mmoja akamkumbatia akabwaga mpaka chini.
Ki. Wasiana kutoka.
Bwana huyu ni JUSTINE KESSY, amemaliza kesi ya maswali yako yote. Ameizungumza klabu ya Yanga, ameizungumza klabu ya Simba, amezungumza usajili wa klabu ya Yanga, lakini pia ameuzungumza usajili wa klabu ya Simba, lakini pia amenogeshwa kwa story za nje ya carpet, lakini pia amenogeshwa kwa utani mwingine ameuzungumza hapo, lakini pia ametoa nasaha kwa mashabiki wa vilabu vyetu vikubwa wajifunze pia kuelewa huo mpira wenyewe kabla mambo mengineyo. Unaweza kuwa unamtukana mtu, unamdhalilisha mtu, lakini wewe watu wa mpira wenyewe ufahamu. Mimi ni Isiki once again brother, shukrani kwa time, shukrani sana. Nyuma ya kamera Marikitemo, hapa paka hapa tunafunga mpaka hapa. Chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.